Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana zile habari ambazo au zile taarifa ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi tunaangazia masuala mazima ya kimichezo na burudani, habari ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana na sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi leo naenda kukuletea au kupa taarifa juu ya kocha German Machine, kocha Sead Ramovic kuondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans, kocha ambaye amekuwa na mafanikio bora tangu ajiunge na kikosi cha wananchi Young Africans. Wananchi wameenjoy mpira kweli kweli, wananchi wameenjoy burudani kubwa kweli kweli kutoka kwa kocha Sead Ramovic, mzee wagusa achia twende kwao. Kupata ukweli juu ya taarifa hii, baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi na mengi zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu, au sio bwana? Taarifa kubwa zaidi ni kwamba breaking news ni kwamba muda wowote kuanzia hivi sasa kocha Sead Ramovic atajiunga na klabu ya CR Belouizdad ya nchini Algeria. Na CR Belouizdad wametuma ofa nono kwa Ramovic na wamekubali kulipa fidia ya kuvunja mkataba na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans wamekubali kumwachia kocha Sead Ramovic na wamempa baraka zote kweli kweli bila kinyongo chochote, na wamemwacha wamempa baraka zote kweli kweli kutokana na ubora ambao wameweza kuonyesha tangu anajiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Yanga wanamwachia kocha huyo kwa faida kwani CR Belouizdad wamekubali kulipa pesa ya kuvunja mkataba, yani fidia kwenye mkataba wa kocha Sead Ramovic. Kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba pesa kubwa kweli kweli Young Africans wameweza kuipata. Ni kwamba na kocha Sead Ramovic na wasaidizi wake au na msaidizi wake wanaondoka nchini alfajiri ya hapo kesho na kuelekea nchini Algeria na kujiunga na kikosi cha CR Belouizdad. Kocha Sead Ramovic hatakuwepo kwenye mechi ya kesho dhidi ya KenGold, mchezo ambao utapigwa hapo kesho majira ya saa 10 kwenye uwanja wa Mwenge, kwenye uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam. Ni kwamba tayari Young Africans wameanza msako mkubwa kweli kweli wa kocha mpya ambaye atakuja kuchukua mikoba ya kocha Sead Ramovic. Ni rasmi sasa kocha Sead Ramovic atajiunga na CR Belouizdad na ataanza safari hapo kesho alfajiri hapo kesho kuelekea nchini Algeria kuhakikisha anaweka mambo poa, kuhakikisha anaweka mambo vizuri na anajiunga au anasaini mkataba na kikosi cha CR Belouizdad ambacho kinashiriki ligi kuu ya Algeria. Ni sasa kwamba kocha Sead Ramovic hatutomuona tena na tena katika soka la Tanzania katika msimu wa 2024-25 kutokana na ofa kubwa kabisa ambayo imeweza kuwekwa na timu hiyo ya Algeria CR Belouizdad. Mpunga mnono kweli kweli, mabilioni na mabilioni makubwa yameweza kuweka juu ya kunasa saini ya kocha huyo Sead Ramovic, mzee wagusa achia twende kwao. Ni kocha nani ambaye anakuja kuchukua mikoba au atachukua mikoba ya kocha Sead Ramovic? Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana na sana kwenye mitandao ya kijamii. Na moja ya kocha ambaye atakuja kuchukua au anakuja kuchukua mikoba ya kocha huyo Sead Ramovic kwa muda mfupi baada ya kocha huyo mzee wa gusa achia twende kwao German Machine kuondoka kuelekea CR Belouizdad Algeria, nani ambaye anakuja kuchukua au nani akatakaa kwenye benchi la ufundi akiliongoza au akikiongoza kikosi hicho cha wananchi Young Africans katika mchezo wa hapo kesho. Ni kwa hapo sasa kocha aliyekuwa kocha zamani wa klabu ya Azam FC lakini pia na KMC, na huyu sio mwingine ni Msomalia Moalini, anajiandaa sasa kuchukua mkoba au mikoba rasmi ya kocha wagusa achia twende kwao German Machine. Sasa aliyekuwa Ni sasa kwamba kocha Molini anaenda kuchukua mikoba ya kocha Sead Ramovic, na mchezo wa hapo kesho, mchezo ambao utapigwa majira saa 10, kocha Sead Ramovic na msaidizi wake hawatokuwepo kabisa, wataelekea Algeria. Hamna ugomvi wowote, hamna changamoto yoyote juu ya kumwachia kocha huyo, bali Young Africans wamepewa kipunga kizito kweli kweli. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusii usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe uweze kujiunga nasi kila tupandishapo.